Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, la yafrak mu'min mu'minatan, asimbughudhi, asimuonee, asimnyanyase mu'min mwanamume kumuonea mu'min mwanamke, in kariha minha khuluqa, ikiwa atachukizwa na tabia fulani, radhiya minha akhar, atapendezeshewa na tabia nyingine, au kala khairahu, au kama alivyosema katika namna nyingine. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi muhimu sana kwetu. Ni hadithi ambayo hasa sisi wanaume inatufundisha namna ya kuishi na wake zetu. Hakuna mkamilifu katika dunia hii isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Unaweza wewe ukaishi na mke wako, mke huyu akawa ana tabia fulani ambayo haikupendezeshei. Mathalan, mke huyu hajui kupika, hajui kujitizama, hajui, lakini huyu mke ana upendo. Huyu mke amekuzalia watoto na kutizamia watoto wako, basi mpende kwa kile, usiangalie lile baya lake. Unaweza ukaishi na mwanamke, mwanamke huyu akawa hazai, lakini mwanamke huyu anakupenda, mwanamke huyu anaishi na wewe vizuri, mwanamke huyu hakukeri. Basi wewe tizama lile jema lake, usitizame ile ila yake, kwa sababu kila mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa mapungufu yake. Hata wewe mwanamke unapoishi na mume wako, anaweza huyu mwanamume akawa ana ila zake, pengine ni mkali, pengine ana tabu, pengine ana hivi. We tizama mema yake, anakutizama vizuri, amekuweka kwenye nyumba nzuri, anakuhudumia. Tizama yale mazuri yake, usitizame haya mabaya yake. Yale mabaya anayonayo mwenzako yavumilie, na yale mema yake yafurahikie. Hivi ndivyo mtakavyokwenda katika safari yenu ya maisha ya ndoa, na mtaishi kwa salama mpaka mwisho wa maisha yenu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kuyachukua na kuyapenda na kuyafurahia yale mema ya wake zetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kuyafumbia macho na tusiochukizwa na yale mabaya yao, ili tuweze kuenda katika safari yetu tukiwa salama. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.